Ripoti mpya inaonyesha kuwa zaidi ya watoto milioni 12 kote nchini wameathiriwa na mabadiliko tofauti ya tabia nchi kama vile njaa, mafuriko, ukame miongoni mwa mengine. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mfumo wa kukabiliana na hali ya tabia nchi na maafa kwa watoto, katibu mkuu wa mazingira ya mabadiliko ya tabia nchi Daktari Festus Ng'eno amesema kuwa ripoti hiyo itasaidia wadau katika sekta ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kiwango cha hatari ya maafa ambayo huathiri watoto hasa wale kutoka sehemu za kaskazini mwa nchi ambazo huathiriwa pakubwa.
We dropped out of schools. Children in Mai Mahiu died because of the floods. Houses were washed and the animals were also carried away by the water. Were we prepared? No, we were not.
The significant milestone last year in the Africa Climate Summit. And as a run-up to the Africa Climate Summit, UNICEF Eastern Southern Africa region prepared the report, which was named as Climate Change Risk and Disaster Reduction Report, which is primarily called an Integrated Climate Change Risk Disaster Report, which primarily talks about how children are being impacted by the recurrent climate change, including the humanitarian disaster that we've seen in Kenya since July 2022.
Prioritize children in climate action. The model places children at the forefront of climate action and disaster risk reduction efforts by highlighting how children and their communities are at risk of climate and disaster impacts in each country. Ladies and gentlemen, the report on the Children's Climate and Disaster Risk Model we are launching today reveals that approximately 12 million children in Kenya face climate and disaster risks, ranging from moderate to very high levels, and I think various presentations would be able to highlight the same.
Na mshauri wa rais wa masuala ya kisiasa.